Wachokonozi.
Sisi unatuletea umeme wa nini?
Alafu kuna moto wetu hapo tunaweka usiku tunapiga story.
Sisi tuna moto wetu, tunapiga story, tunarisishana mizimu.
Hapo tunaletewa TV, story zetu zife za mizimu.
Sasa muda wa kuongea na mizimu tena hatuna, tunabaki kuangalia TV.
Ya maigizo ya nani huko mjini?
Tunaangalia filamu ya Kanumba ananunua mbuzi kwa Masai kwa shilingi 2000, unlogical. Tunamwangalia Ray. Usinipeleke pe.
Mambo gani?
What? Unatuvisha personality ambayo sio real.
Kwa hiyo kumbe
Kwa hiyo mambo ya kupeleka umeme vijijini na yenyewe ni ulimbukeni tu, kusend destruction, haina maana yoyote. Kuwa na umeme vijijini sio maendeleo. Maendeleo ni kuwa na akili timamu. Na watu wengi wanadhani kwamba eti kusipokuwa na umeme wako kwenye giza.
sio kweli.
Tunaona tuko kwenye giza kwa sababu tumeshapokea destruction. Tuna simu za kuchaji, tuna redio.
Kwa hiyo hizi ni kelele.
Ni kelele, ni destruction. Ni destruction. Ukisharuhusu simu inakuendesha kila saa vichaji chaji, ni destruction umeruhusu.
Ushapelekwa mzee, umeliwa.
Kwa sababu hiyo simu ingekuwa inatakiwa kubaki na chaji, basi jamaa wangetengeneza betri ambayo haiishi chaji, lakini wanatengeneza inaisha chaji ili wakuweke kwenye destruction na wakuweke kwenye fear.
Hivi sio kwamba hawawezi kutengeneza simu ikae chaji wiki nzima?
Inawezekana, wanaweza, lakini sasa tutakucontrol vipi uhuru wako?
Wanaweza.
Ndio maana kuna watu simu zikizima wanakuwa kwenye tension. Mimi ni moja ya binadamu ambao simu yangu ikizima siwi kwenye tension yoyote, kwa sababu sitaki nijiingize kwenye destruction mimi mwenyewe.
Hawana raha.
Kwa sababu kama na watu wangu wa muhimu najua nitawapata na sina mashaka nao kwamba watafanya kitu kibaya mimi nisipopatikana hewani. Na haina maana kwamba mimi nisipopatikana hewani nafanya kitu kibaya dhidi yao. No, sitaki tu destruction. Kwa nini simu iniendeshe na chaji?
Uingiliwe uhuru wako.
Kwa kuruhusu vitu kama hivyo ni kuingilia uhuru. Kupeleka mambo ya umeme ni ulimbukeni. Mimi siungi mkono habari za REA vijijini. Mimi binafsi siungi kwa sababu sio logic.
Uungi.
Watu wanatakiwa maeneo mengine yabaki kama maeneo ya retreat.
Unatoka mjini unaenda zako kule.
Sasa kutakuwa na tofauti ipi ya mjini na kijijini kama kote kuna umeme?
Haipo. Unakumbuka kwa bibi yangu miaka hiyo ya 95 na 8 2000, nilikuwa natoka nyumbani likizo tunaenda kwa bibi kwenye nyumba za nyasi, tunapikiwa ugali na mrenda na hakuna umeme.
Yes.
Tunaenda kulimalima huko, msimu wa kuvuna ukifika tunaenda kuvuna, tunachoma mahindi.
Yes.
Ilikuwa na enjoy kwa bibi.
Yes.
Sasa hivi kuna umeme, tofauti haipo.
Hakuna testi.
Testi imeisha.
Na mimi nakwambia hivi, psychologically, according to my research, sawa, kadri mwili wako unavyo expose na mwanga usiku unakuwa dhaifu. Ila kadri mwili wako unavyoweka kwenye mwanga hafifu au kwenye giza, wewe tumeshafanya practical research, umeona mwenyewe.
Kabisa.
Ukienda sehemu ambayo kuna soothing light na sehemu ambayo kuna sharp light, mwili wako una feel tofauti. Kwa sababu mwili wako jua linapozama na clock ya mwili wako inazama.
Kwa ndio maana kwenye zile hoteli kubwa za kitalii wanaweka zile taa zenye mwanga wa njano wa mwekundu hafifu.
Yes. Mwanga hafifu. Yes, kwa sababu wanajua mwili unataka kupumzika, ukae kwenye giza. Sasa wewe kwenye giza ambapo tunataka tupooze mwili unatuletea litaa, eti unatulinda na wezi. Sasa wezi kama wameshindwa kuja mchana, wakija usiku si ni watu dhaifu? Mimi nihangaike kuweka taa ya kulinda mwizi wakati naweza kumvimbisha tumbo?
Kwa kama wako imara kweli waje mchana.
Hiyo biashara mimi sifanyi. Kama ni mwizi aje mchana kweupe sasa hivi hapa tukiwa tunaongea, njoo.
Njoo.
Wewe si mwanaume, unakuja usiku kufanya nini?
Wewe ni dhaifu.
Wewe ni dhaifu. Wewe njoo uibe, mimi najua cha kukufanya.
Ni tumbo, miguu haitembei.
Wala polisi siendi polisi. Kutia busha kapambana na mshika uvungu. Kwa hiyo sisi mambo yetu mengi ni ulimbukeni.
Kwa hiyo Afrika ukiangalia kwa wazungu na hizo video naziona sana za countryside, wamevaa makofia yao yale, wamevaa magambuti, wanaenda mashambani, wana ng'ombe, wana farasi zao, wana maisha ya countryside kwelikweli, na wanaenjoy maisha.
Yes. Yes.
Na sio kwamba Marekani hizo sehemu Ulaya wameshindwa kupeleka umeme.
Unajua lazima ujue kutofautisha sehemu za kuhangaika na sehemu za kuishi. Sehemu za kuhangaika wawekee watu mamwanga mwanga wawekee, lakini sehemu za kuishi watolee hizo takataka.
Umeme huko. Wakae huko.
Unawekea mabati ya nini? Sino maana we nikuulize swali. Wapi uliona nyumba ya nyasi imewekwa waya wa ether?
Hakuna hicho kitu. Hakuna.
Sasa ili ujue kwamba bati inawekwa na inawekwa waya wa ether kwa sababu bati si ni transmitter na transmit umeme. Sasa kwa nini niweke kwenye grid ya umeme? Kwa nini usiniache tu mimi nikae natural kwenye nyasi zangu?
Wachokonozi.